Naam, karibu tena mpenzi mteule. Moja kwa moja basi tuangazie michuano hii ya CECAFA ya vijana wasiozidi umri wa miaka 15, manake Kenya ajita Junior Stars wako jiji la Asmara, Eritrea kwa mashindano haya. Basi tuangalie michuano, manake nafikiri ni makundi kama matatu kama sijakosea. Kundi la A ambapo Kenya wapo kundi la A, kundi la A Eritrea wenyeji hao, Kenya, Burundi, Somalia. Kundi la B, tuangalie kundi la B. Tarararararara. Asante. Naam, kundi la B kuna Uganda, Rwanda, Uhabeshi na Sudan Kusini. Nafikiri pia kwa majeshi sio Afrika Kusini bali ni Sudan Kusini. Mwana mwenzangu Rotuna nini kidogo ni Sudan Kusini ndio wako katika mashindano haya ya majeshi. Kundi la cha Naam, Tanzania, Sudan na Djibouti. Kuna michuano ama tuangalie michuano kwa haraka haraka tu. Ni dimba hili la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 15 ambalo linaandaliwa nchini Eritrea. Hakuna fixtures eh? Naam. Tuanzie hapa tu kwa haraka haraka tu. Kundi hili mapiga patu timu gani pengine Abu
Kundi hilo kusema ukweli mimi nitaenda tu kama kawaida, Sudan, Tanzania.
ilivyopangwa? Tuende kundi la B. Madeka Madex, asante sana. Jamaa la Chelsea.
Uganda natumai na Ethiopia. Naam.
Wapige upatu hawa wawili.
Naam.
Mbona nyinyi hamuoni kama Sudan Kusini anaweza fanya majambos? Na mtuangalie kundi la A. Msafiri wapige upatu. Unajua mcheza kwa utuzo na utunzo bwana.
Naona kwamba kundi la A kuna kidogo kutakuwa na moto kidogo, lakini ningepea upato timu ya nyumbani Eritrea na pia vijana wetu wa Kenya at least wasonge mbele.
Songa mbele. Fungua udhia na timu ya Somalia. Naam, tuendelee mbele tuchukue timu ya Vihiga ambao ndio mabingwa watetezi wa ligi ya kinadada na ligi hiyo imesalia nafikiri michuano kama 10 kabla kutamatika na upinzani umekuwa mkali sana, kuna shinikizo manake timu zingine zimeanza kunoa makali kuonyesha kwamba hata hao wanataka kutoa taji hili kutoka kwa Vihiga United. Walitangamana basi na mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire, na hii hapo basi taarifa ya Vihiga United.
Zikiwa zimesalia mechi 10 ligi ya kandanda ya kinadada nchini kutamatika rasmi, timu ya kinadada ya Vihiga Queens imejipata kwenye njia panda, huku ikikabiliwa na shinikizo la kushinda kutetea taji lake iwapo watajikwaa hivi karibuni.
It's normal. People grow, teams grow. There are new changes in football, and every opponent comes well prepared.
Licha ya shinikizo hilo kutoka kwa Gaspo United ambao wamekula yamni kutoa ubingwa huo, kocha Alex Alumira haoni uwezekano wa kupungukiwa hivi karibuni.
I don't think we are going to lose this title to Gaspo unless something drastic happens. But I think the preparedness, the depth in our team is enough to win this title.
Japo warembo hao wa Vihiga wanakabiliwa na majeraha kwenye kikosi maalum, wachezaji wake wamejitolea kufa kupona kushinda mechi zote ambazo zimesalia.
I can say we are well prepared. We have a good depth in our team. We can play, anybody can play in any position, so that is an advantage to us.
Tuna wish tu all the best na tutajua tuta retain hii league, hii cup.
Ingawaje kwa sasa timu hiyo inapumua, huku baadhi ya wachezaji wake wakiwajibikia kibarua cha taifa kwa maana Harambee Starlets kwa kipindi cha wiki 3, ombi na matumaini ni kwa wachezaji wake kurejea kambini wakiwa wazima wa afya. Vihiga Queens kama ilivyo ada ina wachezaji wawili Terry Engesha na Topista Situma ambao wanawania tuzo la mfungaji bora msimu huu. Jeff Mogire, KTN News.
Na kwingineko kwa mfanyikazi wa shambani Joel Anjichi Buchichi aliye na umri wa miaka 36 ndiye milionea mpya baada ya kuwekeza na kampuni hii ya kuwekeza ya bati na mchezo wa bahati nasibu ya Mozzart. Amejishindia shilingi milioni 10 jackpot hiyo.
Nilionyeshwa na rafiki yangu mambo kuhusu Mozzart. Sikuwa najua Mozzart. Sasa vile alinieleza, akaniambia rate za Mozzart ziko chini kuliko kampuni zingine, wanabeti paka na 20 bob. Na akaniambia amesikia hata radio akisema ukibet jackpot na uanguke zote Unapewa 1,000, kitu kama hiyo. Sasa mimi nikamwambia acha tujaribu. Nikamuomba simu nikajaribu. Mimi sikuwa na smartphone. Yeye ndiye alikuwa ananisaidia na simu yake, ni jirani yangu. Kanisaidia na smartphone, nikaweka, niliweka beti tatu na niliregister nikaweka beti tatu. Jackpot mbili, multibet moja. Multibet ikafail, hizi zingine mbili zikaingia vizuri.
Naam, tuangazie ligi za Ulaya, manake huyo jamaa ambaye amewekeza na Mozzart na kujishindia shilingi milioni 10, bila shaka alikuwa anawekeza tu hii michuano hii ya EPL, Bundesliga, nini nini. Kwa hivyo ligi hizo zinang'oa rasmi hii leo. Tuanzie wapi Madheka? Tuanzie EPL, michuano ya Jumamosi kwa haraka haraka tu, nani atakutana nani, kisha magwiji walio studioni watanisaidia kufanyia haki. Naam, Arsenal kikosi jamaa Arsenal hayuko, lakini wanacheza na Burnley, tuko
Arsenal hayupo.
Burnley
sawa?
Burnley, naam.
kwa sawa kabisa, saa 8:45.
Tuko sawa kabisa. Naam, Aston Villa dhidi ya AFC Bournemouth, Brighton dhidi ya West Ham United, Everton dhidi ya Watford. Abu, michuano ya Jumamosi, Arsenal ushindi finyo sana, mchuano ufunguzi dhidi ya Newcastle bao 1-0.
Naam. Dhidi ya Newcastle.
Uonaje?
Hii mechi kusema kweli Hassan, Arsenal ile kwanza kumshinda Newcastle akiwa nyumbani Newcastle ni kama afueni kwa Arsenal, maana ukiangalia msimu uliopita walikuwa hawawezi kushinda mechi za ugenini. Lakini sasa hivi wameongeza nguvu mpya na huenda Nicolas Pepe akaanza. Kwa hivyo itakuwa mechi kali na kama unavyojua Burnley wanajua kuzuia kule nyuma. Kwa hivyo hii mechi Hassan mimi naenda kwa 1-1.
1-1. Bro?
Naam, Aston Villa, naam Brayo.
Brayo, si ndio?
Aston Villa ikipiga dhidi ya Bournemouth.
Unajua nikikuita bro jamaa sasa. Mbona mfanani? Ama ni mama wa pili?
Aston Villa vile vile, jinsi nilivyosema katika show ya hapo awali ya kwamba timu zilizotoka chini tusizidharau.
Huenda zikarudi pale pale.
Manake Aston Villa tunajua kwamba ilifanya usajili ya hali ya juu. Vile vile Bournemouth tunajua, tumemwona mwana Bournemouth akicheza katika ligi, si timu ndogo hii.
Naam.
Kwa hivyo mechi ni mechi ngumu. Mimi naona wakitoka sare. Naam.
Brighton dhidi ya West Ham. Lakini Abu, mbona hukuangazia pia michuano mingine? Mimi nakupatia uhuru wa kubashiri bashiri hivi kidogo kidogo, ugusie tu Arsenal ukanyamaza.
Hamna tatizo. Unajua nikisema ubashiri Mkangai sasa hivi ananitizama, anapenda ubashiri wangu, hajawahi kufeli.
Ni jamaa la Arsenal unajua.
Kwa hivyo Aston Villa Hassan ndo ambayo timu imefanya usajili wa pesa nyingi EPL.
Naam.
Kina El Muhammad wamemchukua Trezeguet yule wa Egypt, kwa hivyo naipatia upato kidogo wamlaze Tottenham, lakini dakika za salama Tottenham wakaweza kujikwamua kupitia Harry Kane.
Kina Grealish.
Kwa hivyo hii mechi mimi nampatia upato Aston Villa mcharaze Bournemouth.
Brighton, West Ham.
Brighton West Ham. West Ham tuliangalia mechi yake ya kwanza dhidi ya Man City, ingawaje Man City kwa hali ya juu ilipigwa mabao 5, Brighton ikaweza kufanya kweli kamlaza mtu mabao 3.
No.
Kwa hivyo mimi nitaenda na Brighton ile momentum yao.
Everton, Watford.
Hapo Hassan, Everton 2 Watford bao 1.
Wako nyumbani wale eh?
Wako nyumbani na unajua wameongeza nguvu mpya Iwobi pale, na wakiwa nyumbani ni timu tofauti kabisa kweli Hassan.
Wewe Madheka, mbona unanipeleka mbio hivyo? Mimi ni mtu wa Coast bwana. Usinipeleke mbio sana. Usinipeleke. Nirudishe kurasa wa kwanza, sio hatujaenda huku kwa Uhispania. Ni mashine. Brayo. Niko nasema uko Abu kumaliza. Maana unasema hii Everton katika dirisha lile la usajili walisajili wachezaji wengi wazuri sana.
Everton wengi wazuri sana na walikuwa na wale wachezaji wao waliweza.
Lakini wamewiana, maanake wiki mbili.
Unajua tatizo ni ile kuiana. Ukiangalia hata mechi yao ya kwanza walitoka sare ya tasa, lakini tunaweza kuwaonea huruma ile Morgan Schneiderlin kupigwa kadi nyekundu.
Naam.
Lakini Everton ikiwa nyumbani Hassan ni timu tofauti kabisa na ikiwa ugenini.
Ni tofauti au sio? Brayo, ulikuwa umeangazia Aston Villa lakini ukugusia mahasimu na nyinyi mko London nyote.
Aston Villa, sikuguzia Arsenali na Burnley.
Sasa mbona huu uhasama bwana?
Ni ile tu uadui.
Uhasama wa nini Brayo?
Hakuna uhasama. Kama ni kweli tunasema ukweli. Kama atapigwa nyumbani tunasema atapigwa nyumbani.
Atapigwa nyumbani?
Lakini Arsenal ana uwezo wa kuweza kumadhibu mwana Burnley.
Ana uwezo.
Licha ya kwamba tunajua Burnley pia walifanya usajili, yupo Drinkwater japo ana maumivu kidogo, lakini Ni mechi ngumu, lakini napigia upatu Arsenali.
Ni mechi ngumu. Brighton na West Ham.
Brighton na West Ham, mimi kwangu nitaenda na West Ham.
West Ham, eh?
West Ham kuweza kupata ushindi ugenini dhidi ya Brighton.
Everton na Watford.
Everton na Watford ni mechi ngumu. Sio rahisi jinsi ambavyo tungeweza kufikiria. Manake Everton wamefanya usajili ndio, lakini bado lazima watachukua muda kuweza kuiana. Naam. Tulitazama pengine, wacha niende nje kidogo. Cristiano Ronaldo alipoenda katika timu ya Juventus alichukua muda kidogo kuweza kuwiana na wale wachezaji. Ndio Iwobi na wale wachezaji wengine ambao wamesajiliwa hapa watachukua muda.
Tachukua muda. Twende ukurasa wa pili. Ni michuano ya Jumamosi bado ndio nimlete mwenzangu Msafiri. Norwich dhidi ya Newcastle, Manchester City dhidi ya
Kilumbwalumba.
Hapa naona kuna kivumbi kidogo. Lakini kati ya Norwich na Newcastle mi hapo nitawapa sare.
Naam.
Manake hapo mi nitawapa sare.
Sare hapa. Kwa hivyo utaacha tu hivi.
Nitawapa sare kama 1-1 hivi.
Au sare ya mabao.
Sare ya mabao 1-1. Tukija mechi ya pili, City na Tottenham. Kwa kweli ukiangalia City wako na nguvu sana. Na nakumbuka hata kocha wa kitambo wa Man U alisema kwamba timu ambayo inaweza kushinda ligi ni Manchester team A na Man City team B. Kwa hiyo hii mechi
Si useme tu Jose Mourinho, mbona sema aliyekuwa kocha?
si nimesema Jose Mourinho na najua mambo yake lakini yashapita, lakini mechi hii itakuwa ngumu, lakini naona itakuwa ushindi rahisi kwa City na Guardiola.
Kwa City, Southampton dhidi ya Liverpool.
Hapo kuna mtu atacharazwa hapo. Southampton hapo ana chake.
Ana cheki. Abu, kwa haraka haraka tu ukurasa.
Naam. Mi nitampatia Norwich maana tunamjua yule Pukki Hassan. Yule ni striker ambaye ingawaje iko timu ndogo ya Norwich, lakini atakuwa kwenye wale wafungaji bora. Mwangalie vizuri Pukki. Man City dhidi ya Spurs, Spurs haina upinzani wote kwa City. City sasa hivi Hassan, hakuna mtu anamweza City.
Southampton Saints.
Hii ni kama shule ya primary na sekondari yake. Kwa hivyo wananunuliwa yani Liverpool ushindi.
Brian, kwa haraka haraka tu.
Norwich naipigia upatu kuweza kushinda mechi hii. Man City na Tottenham ni mechi ngumu. Kumbuka Man City ndio mabingwa watetezi. Kisha Tottenham waliweza kufika katika fainali ya Champions League ile.
Naam.
Kwa hivyo ni mechi ngumu. Naona wakitoka sare ya kufungana. Ndio. Kisha Southampton dhidi ya Liverpool, kidogo Liverpool wataweza kupata haki.
Dhidi ya Liverpool. Naam. Haya. Naam, Madeka tupumue kidogo eh? Tupumue kidogo, tukirejea tutaangazia ratiba ya Jumapili, kuna mchuano wa Jumatatu, kisha tuende Bundesliga, ligi ya Ujerumani na ligi ya Uhispania.